Thank you so much. As you can see, I'm shedding some tears. But these are tears of happiness. Again, I want to thank my parents for
Okay, anasema kama unavyoona unaweza ukaona anadondosha machozi, lakini machozi hayo anasema ni machozi ya furaha, na anatanguliza shukrani zake tena kwa wazazi.
Thank you for the foundation that you have built in me. This has allowed me to become the man that I have become. I remember the day that
Anasema anawashukuru wazazi kwa misingi ambayo wamemwekea, imemwezesha kuwa mwanaume ambaye yupo sasa.
I remember the day that I left Africa, I left Congo to go to America. My dad was not home with me, but he gave me a phone call. He told me that you're going to America and that's thousand and thousand of kilometers away.
Anasema hata wakati naelekea Marekani alipokea simu ambayo anasema amepokea simu kutoka kwa baba na akamwambia unaenda mbali, Marekani ni a thousand kilometers, kilomita karibu maelfu.
He asked me not to forget who I am, where I come from, and our values, which is our cultures and traditions.
Alimwambia usisahau wewe ni nani, usisahau ulikotoka, usisahau kacha yako, tamaduni na traditions.
And nibaki kwenye dini na niishi vizuri na watu.
Abaki kwenye dini.
And I went to America. I did what was expected of me, what my parents asked of me. And today I'm so happy that I came back here and I can say that I accomplished everything that my parents asked me.
Sorry, hivi kidogo ili niwe nasikia vizuri.
Okay. As I was saying, today I'm very happy. I think I came back here to Africa with everything that was asked of me, that was expected of me.
Anasema leo ana furaha, hatimaye amerejea tena Afrika na amerejea na yale matarajio yote ambayo wazazi walikuwa wanatarajia arudi nayo. He's running out of words, anakosa maneno sahihi ya kuzungumza kwa furaha alionayo.
I hope that thank you, thank you, thank you.
Anasema asante sana. Tumpige makofi mengi.
MC Kato Kisha baby.